Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tulikwamia katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Khandaq au vita vya Ahzab. Tukaangazia miujiza iliyotokezea katika vita hivyo. Miongoni mwa muujiza ambayo tuliangazia ni muujiza ambayo iliyotokezea katika nyumba ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardha, pindi yeye na masahaba ridwanullahi alaihim pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliweza kula ndani ya nyumba yake kwa chakula kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia asiweke, asiwe ni mwenye kutoa kifuniko. Sasa wakawa wakipakua nyama na nyama pamoja na mchuzi wake, kadhalika wakiitoa ile unga, wakikanda, wakichoma. Na asli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika nyumba ya Jabir ni kwamba mke wa Jabir radhiallahu anhu aliandaa chakula. Baada ya kuandaa chakula akamwambia Jabir, njoo wewe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wawili watatu katika marafiki zake waje kula, kwa sababu ya njaa kule, labda wana njaa hawajakula. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaita jeshi lote, na tuliangazia kwa undani katika darsa iliyotangulia. Ni katika muujiza iliyotokezea katika vita va Khandaq. Katika nukta nyingine muhimu ambayo pia lazima niangazie ni kisa iliyotokezea katika vita vya Khandaq pindi Quraish walipovamia mji wa Madina, na kulikuwa kuna mtaro imechimbwa, hawawezi kuingia ndani ya Madina kwa sababu jeshi la watu 10,000 wakiingia Madina watawamaliza watu. Na tutakuja tutaangazia Mayahudi waliokuwa ndani ya Madina na wao pia wakavunja ahadi, tutakuja tuiangazie kwa undani. Lakini kuna kisa moja muhimu kuhusiana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni katika jeshi, alikuwa pamoja na masahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiangalia Quraish upande mwingine, na walikuwa wakitoka wakienda majumbani kuangalia vipi hali nyumbani, kisha wakirudi kila mmoja akichunga posti yake, sehemu aliyopewa na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa wale ambao walioomba ruhusa ni kijana ambaye aliyekuwa katika mji wa Madina na alikuwa ameoa karibuni. Sasa yeye ni bwana harusi na ameoa karibuni. Na huyu sahabi asema kama ilivyokuja katika hadith ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum, katika nyumba asema kulikuwa na nyumba moja, kijana mmoja sahabi alikuwa na mke wake amemoa kabla vita. Sasa nitawasomea hadith ili muifahamu kwa undani zaidi, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim, hadithi ya Sa'd Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema kana fi hadha albayt fata shabun hadithun ahdin bi'urs. Akamuonesha nyumba, akasema katika nyumba hiyo kulikuwa na kijana ambaye ni Mwislamu ambaye alikuwa katika mji wa Madina, ambaye aliishi pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Na pindi ilipotokezea vita vya Khandaq na mapambano baina ya jeshi la watu 10,000 pamoja na Waislamu, sasa hali kama hii ikapelekea Waislamu kwenda. Kijana huyu alikuwa ameoa, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa, akienda kwa sababu wajua kijana ikiwa yuko katika zile siku mwanzo za harusi, Hamu yake ni nyingi, na nafikiri vijana wakioa watafahamu zaidi. Mtu akioa siku za saba za kwanza huwa hasumbuliwi, anaachwa kwa sababu yuko na shughuli nyingine. Alhasil, huyu sahabi alikuwa ameoa karibuni. Alipokuwa amepewa posti yake kuchunga, baridi ikawa ni nyingi, akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuomba ruhusa apate sababu ya kutoa baridi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakana dhalika alfata yasta'dhinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ansafi an-nahari fayarji'u ila ahli. Sasa yeye alikuwa na tabia, ikifika wakati fulani kila siku watu wakichimba, ikifika wakati fulani asema Rasulullah, mimi bwana harusi naomba ruhusa niende nyumbani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia ruhusa, kisha akimaliza akawa yarudi. Sasa katika hali ya kujiandaa, na tutakuja tutazungumzia Bani Quraidha, Mayahudi wa Madina walivunja ahadi, na tutaizungumzia kwa undani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii alipokuja akaomba ruhusa, akamwambia khudh alaika silahak, chukua silaha yako, fa inni akhsha alaika Quraidha, mimi nahofia Quraidha, yani Mayahudi Bani Quraidha, nimepata habari ya kwamba wamevunja ahadi, na ikiwa wamevunja ahadi wanakuja kutupiga vita sisi, na naogopa wakikupata njiani wakumalize. Kwa hivyo we chukua silaha yako. Qala fa akhadha silahahu, akachukua yule barobaro akachukua silaha yake. Thumma rajaa ila ahli, akaenda kwa bibi yake. Qala fa idha imra'atahu bainahu wa baina albabaini qa'ima, akamwona bibi yake amesimama nje ya nyumba. Sasa akashtuka. Fa ahwa ilaiha birrumhi liyat'anaha bih, wivu ikamchukua, akawa ni mwenye kujiuliza itakuwaje mke wangu asimame nje watu wamuone. Ghaira ikamchukua, akachukua mkuki asema leo nitakumaliza. Kwa nini unatoka nje? Na namna alivyotoka ni mwanamke ametoka kama hajajistiri vizuri. Sasa wewe kama ni kijana wa Kiislamu umeoa karibuni msichana wa Kiislamu, hajamalizika wiki, wa mwanamke amesimama nje uchi, yani hajajitanda vizuri, anaonekana uzuri wake. Na wajua mwanamke ikiwa ameolewa karibuni, kwa sababu ya kutengenezwa anavutia watu zaidi. Akataka kumdunga kwa mkuki. Kwa nini? Wa asabathu ghaira, wivu imemchukua. Kwa nini? Na wivu ikambeba. Wafanya nini nje ya nyumba wewe ikiwa hujajistiri na hujajitanda vizuri? Faqalat lah, akamwambia huyo kijana, ukfuf alaika rumhak, emu ondoa mkuki wako usinidunge nayo. Wadkhul bait, ingia ndani ya nyumba. Hata tandhur ma alladhi akhrajani, angalia ni nini kilichonifanya mimi nitoke ndani ya nyumba yangu nikashindwa kukaa, nenda ukaangalie. Fadakhala fa idha hayatun adhimatun muntawiyatun ala alfirash, akiingia ndani ya nyumba yule kijana yuaona yule mwanamke, sababu iliyomtoa ndani ya nyumba ni kwamba kuna haya, nyoka, adhimatun, tena aliyekuwa mkubwa, muntawiyatun, amejikunja kunja, ala alfirashi, juu ya godoro yake. Akashtuka, akajua kwamba kilichomtoa mke wake ndani ya nyumba ni huyo nyoka mkubwa. Fa ahwa ilaiha birrumh, akaenda akataka kumdunga kwa mkuki. Fantadhamaha bihi, yule nyoka naye akamrukia, akamrukia yule kijana sahabi, na akawa ni mwenye kumwai na kujikunja kunja kwa yule sahabi radhiallahu anhu. Thumma kharaja, akatoka na yule nyoka amemzunguka. Qala farakazahu fi ddari fattarabat alayhi, wakawa ni wenye kupigana na kusukumana, yeye akimdunga na yule nyoka amemzunguka akimzidi kumbana na kumuumiza, mpaka ikafika hali wote wawili wakaanguka, yule sahabi akafa na yule nyoka pia akafa kwa kudungwa mikuki. Fama adri ayuhuma kana asra'u mautan alhayyatu au alfata. Sahabi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema tukashindwa kujua ni nani aliyekufa wa kwanza, ni yule nyoka aliyemzunguka yule sahabi ama ni yule kijana ambaye aliyekuwa amebanwa na huyo nyoka. Qala fajina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadhakarna dhalika lah, asema tukaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tukamwambia, ya Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yule kijana uliompatia ruhusa aende nyumbani kwake, yule bwana harusi ambaye kila ikifika adhuhuri alikuwa akiomba ruhusa, basi ujue ya kwamba huyo kijana amekufa. Kuna nini? Asema akifika nyumbani kwake amemwona mke wake amesimama nje, na akawa amebebwa na ghaira na wivu, akimwona mke wake yuko nje ili hali hajajistiri vizuri, akataka kumdunga mke wake kwa mkuki, kumwambia wafanya nini hapa nje ikiwa hali yako iko hivi. Fa adrakahu alghaira, wivu ikambeba. Yule mke wake akamtangulia akamwambia, subiri, kabla hujaanza kunigombeza wala kunipiga wala kunidunga na mkuki, we angalia ni nini kilichonifanya mimi nitoke ndani ya nyumba. Akiingia ndani ya nyumba aona nyoka mkubwa amejisokota hivi, amekaa juu ya kitanda yake. Akaanza kumdunga na yule nyoka pia akamrukia na akajikunja kwake. Ye huku akimdunga na nyoka naye yafanya nini? Yambana. Wote wakafa, hatujui ni nani aliyekufa wa kwanza, ni huyo nyoka ama ni huyo kijana uliyempatia ruhusa. Waqulna ud'u Allah azza wa jalla yuhyihi lana, akasema ya Rasulullah, mwombee Allah subhanahu wa ta'ala amrudishie uhai. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istaghfiru li sahibikum, huyu bwana harusi aliyekufa kijana mdogo, mwombeeni msamaha. Huyu ashakufa, ashaenda mbele ya haki, mwombeeni, kwa sababu mtu akienda mbele ya haki huombewa msamaha, tukimwambia Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza huyo nyoka alikuwa ni nani. Akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna bil madinati jinnan, katika Madina, mji huu wa Madina kuna majini, qad aslamu, na majini hawa wamesilimu wakawa Waislamu. Fa idha raaitum minhum shay'an faadhinuhu thalathati ayyam, mukimuona jini mahali, na saa zingine jini huja katika sura ya nyoka mkubwa, mukimuona jini mahali, faadhinuhu thalathati ayamin, mumuombe na mumpatie tambihi siku tatu, na mumwambie toka, twakuambia utoke kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Utamwambia huyo nyoka ambaye saa zingine huja jini, ambaye saa zingine huja katika sura ya nyoka mkubwa, saa zingine jini huja katika sura ya mbwa mweusi. Jini huwa Mwenyezi Mungu amewajalia majini wako na daraja tofauti tofauti, na kuna wale ambao wamewapatia kipawa wanaweza kupeperuka, na wengine wakapewa kipawa wanaweza kuja katika sura ya mnyama, imma nyoka imma mbwa mweusi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, yule nyoka mnayemuona yule ni nyoka, lakini sivyo mnavyofikiria ni nyoka vile alivyo. Yule alikuwa ni jini, bali alikuwa ni jini aliyesilimu ambaye anaishi katika Madina. Kisha akawaambia, fa idha raaitum minhum shay'an faadhinuhu thalathati ayyam, mkiona hizi ishara za majini kama ni nyoka ama ni nini, muwe ni mwenye kuwaeleza kwa muda siku tatu. Siku ya kwanza mwambie toka, siku ya pili as'aluka billah, toka kwa nyumba yangu. Siku ya tatu muulize as'aluka billah, na kuuliza kwa jina ya Allah, kwa jina la Allah, toka katika nyumba yangu. Fa idha raaitum minhum shay'an faadhinuhu thalathati ayyam fa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluhu fa innama huwa shaytan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mkimwona baada siku ya tatu huyo nyoka mkubwa amebakia ndani ya nyumba na hatoki katika nyumba, basi ujue kwamba huyo jini si wa Kiislamu, ni jini mwovu ambaye ni sheitani.
Kwa hivyo mumuue, mumueni, mumalize. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha huyu kijana aliyemuua ni jini wa Kiislamu, na maadamu ni jini wa Kiislamu, kilichokuwa kinachofaa alifanye au afanye ni amwambie toka tena kwa muda siku ngapi? Siku 3. Hili ni jambo ama tukio lililotokezea katika vita vya Khandaq pindi masahaba walipokuwa wakipambana na Quraish pamoja na Ghatafan na Mayahudi. Ayuha almu'min, haya ni baadhi ya miujiza yaliyotokezea katika mji wa Madina katika vita vya Khandaq. Waislamu walipopata habari ya kwamba Quraish pamoja na Ghatafan pamoja na Mayahudi wamekaribia Madina, na iliwachukua muda wa siku 6, wengine iliwachukua muda siku 20, wengine iliwachukua muda siku 14, wengine iliwachukua muda siku 15, kwa sababu kila sahabi walikuwa wamegawanywa katika makundi, mapote tofauti tofauti, na kila sehemu, kila kundi ilikuwa imepewa dhiraa futi 40 wachimbe kwa upana na pia wachimbe chini na pia kwa urefu. Sasa walipokuwa wamechimba chini kama mtaro, ikawa wameizungusha ndani ya Madina kulingana na ile sehemu. Kuna baadhi ya sehemu ilikuwa ni rahisi kuchimba, ikawachukua baadhi ya sahaba siku 6 wachimbe sehemu yao, wengine ikawachukua siku 20, wengine ikawachukua siku 14, wengine ikawachukua siku 15, kulingana na hali na ile sehemu kila mmoja alikuwa akichimba. Ayuha almu'min, Waislamu walipopata habari kwamba wameshakaribia Madina, Quraish pamoja na Ghatafan pamoja na Bani Quraidh pamoja na Bani Nadhir Mayahudi, wakawa ni wenye kuja na kupiga kambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajalia, akapanga jeshi na kila mmoja akapewa posti yake. Wakawa wamekusanyika jeshi la wanaume takriban idadi yao ni 3,000 ndani ya Madina. Watu 3,000 wanazunguka Madina, lakini na kuilinda Madina kwa ndani. Kwa nje kuna mtaro, baada hiyo mtaro kuna jeshi la Al-Ahzab la makundi na mapote tofauti wamekusanyika kuja kuvamia Madina. Sasa wakifika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajalia kwamba Muhajirin kiongozi wao ni Zaid ibn Haritha, Al-Ansar kiongozi wao ni Saad ibn Ubada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hamun la yunsarun, fanyeni bidii wale wasiwashinde. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akajengewa sehemu ya juu, ikawa imetengenezwa kama nyumba, tent ndogo ambayo ilitengenezwa kutokana na ngozi, na akawa amezungukwa na baadhi ya maansar wakimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakibadilishana zamu, mtu asije akaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa wale ambao walikuwa wakimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sahabi al-jalil al-ansari Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhu. Sasa kila usiku na mchana walikuwa wakibadilishana. Sasa ilipokuja kundi na likaja jeshi la watu 10,000, watu wakashtuka. Walikuwa wakisikia, lakini pindi walipoiona lile jeshi, masahaba wakawa ni wenye kushtuka. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza namna masahaba walivyokuwa walipoiona al-Ahzab, kundi la watu 10,000 mapote tofauti tofauti wamekuja kuivamia Madina. Allah anasema, walamma raa almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Allah anasema, walamma raa almu'minuna al-ahzab, na pindi walipoiona waumini al-ahzab, makundi na mapote ya watu 10,000 wamekuja kuivamia Madina. Qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasul, Wakasema hii ndo ya ile ambalo alitoahidi Mwenyezi Mungu na lile alitoahidi mtume wake. Wameahidiwa nini? Wameahidiwa waumini na Allah kwamba watapata mtihani, watapatikana na mitihani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi ya kwamba nyinyi waumini mujue ya kwamba mutapatikana na mitihani. Na kila mu'min, si masahaba peke yake, mtu yoyote anaye iman, anayeswali, anayefunga, anayekuwa ni mtu wa tauhid, anayekuwa ni mwenye kutoa sadaka, lazima mtihani itampata. Bali huwezi kuwa mu'min bila wewe kupata mtihani, lazima mtihani itakufikia. Sasa wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu min alibtilai walikhtibari walimtihan. Hii ndo ile ahadi Mwenyezi Mungu aliyotueleza ya kwamba nyinyi mutapatikana na mitihani na misukosuko. Lakini wakasema wasadaqa Allahu wa rasuluhu, lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu mitihani haidumu. Mtihani itakuja na itaondoka. Kisha ikiondoka hiyo utapumzishwa kidogo, mtihani mwingine itakuja kisha itaondoka. Utapumzishwa kidogo, mtihani mwingine itakuja kisha itaondoka. Hivi ndo ilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu amesema ukweli na mtume wake. Kwa nini? Kwa sababu Badri ilikuja mtihani, wakapita, wakapumzika. Ikaja Uhud mtihani ikapita, wakapumzika. Imekuja saizi Al-Ahzab na mtihani huu pia itaondoka na watapata nusra, na baada ya Ahzab itakuja pia mtihani mwingine. Qala wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Na walipoiona lilo jeshi, wama zadahum illa imanan wa taslima, haikuwazidishia masahaba isipokuwa imani na taslim ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema ukweli na mtume wake amesema ukweli, mtihani huu pia itapita na Mwenyezi Mungu atatunusuru. Qala alladhi yaqubuhu an-nasru al-qarib wa lihadha qala wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Walijua ya kwamba baada mtihani huu nusra itakuja, ndio maana wakawa na imani wakijua kwamba na hii pia itapita. Maashara almuslimin, jeshi lilipokaribia likafika pale mlango wa Madina, wakitaka kuingia kila upande wa Madina, wakija upande wa kulia, kushoto, wakijaribu kuzunguka wameshindwa, wakiona kwamba imechimbwa. Likawashtua sana Quraish na mushrikin pamoja na Mayahudi walikuwa pale. Waajibu faduhishu waajibu, wakashtuka na kushangazwa. Kwa nini? Wakasema wallahi inna hadhihi la makidatun ma kanat alarabu takiduha. Wasema hii mikakati ya kuchimba na kuweka mitaro izunguke mji mzima, hii ni mikakati ya vita ambayo Waarabu hawajui wala sisi hatujawahi kuiona. Na fikra hii nani alileta? Tulisema naam, Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Wakasema wallahi inna hadhihi lamakidatun ma kanat al-arabu takiduha, hii ni mikakati na mipango ambayo Waarabu walikuwa hawajui wala hawajawahi kuifanya wala kuitenda. Falajau ila fardhi alhisari ala almuslimin. Sasa wakaamua, maadamu hatuwezi kuingia, basi sisi tutapiga kambi hapa nje, hata kama itachukua mwaka mmoja tutakaa. Si mwisho watatoka Madina, tutakaa hapa hata kama ikichukua muda gani, tutakaa hapa nje. Wakapiga pale. Wa akhadha almushrikuna yaduruna hawla alkhandaq, wakawa Mayahudi, afwan, mushrikin walikuwa wakizunguka katika mitaro wakiangalia kama kuna penyo. Yatahassasuna nuqtata dhaifa, wakitafuta sehemu ambayo kuna pengo ama wakiona kwamba haijachungwa vizuri wapate kuingilia hapo. Qala liyanhadiru minha lakinnahum lam yajidu, lakini walipozunguka kuanzia mwanzo mpaka mwisho waliona kwamba masahaba wamesimama kisawasawa na hakuna sehemu kuna udhaifu, ikawa hakuna njia ya kupenya na kuingia Madina. Qala Fa akhadha yunawishuna almuslimin wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wajihuna yahrusuna khandaqahum wa yatatalla'una ila jawlati almushrikin. Wakaanza kuwashawishi wakiambia njooni karibuni, njooni karibuni, na masahaba na Waislamu wamesimama pale pale. Jeshi la watu 3,000 na watu 10,000 upande mwingine, wakiingia Madina watawaua Waislamu, watawaua masahaba, hata walikuwa na nia wamalize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakizunguka kila nukta, wakifika wanaona hakuna njia. Qala wa aqamu ala dhalika bid'an wa 20 layla, wakakaa takriban mwezi mzima wakijaribu wanashindwa, siku 20 na kadhaa, siku kadhaa na siku 20, more than 20 days, karibia mwezi mzima. Katika hali ya kukaa takriban mwezi mzima, lam yakun bainahum harbun illa ar-ramyi bin-namli wal-hisar. Ikizidi walikuwa wakirushiana mishale, wakirusha mishale na wao wanarushiwa mishale, lakini mapambano moja kwa moja ilikuwa hakuna. Wakajaribu kupenya na kujaribu kutafuta njia na pengo ya kuingilia Madina, wakashindwa kwa muda takriban mwezi mzima, zaidi ya siku 20. Walipoona hali ni hii, sisi tuko kwa nje, sisi tuko kwa nje na hatuwezi kuingia ndani. Nani ambaye yuko kule ndani anaweza kutusaidia? Mushrikin Quraish wakaanza kufikiria, nani yuko ndani anaweza kutusaidia? Katika hali kama hii, Abu Sufyan akazungumza na Huyay ibn Akhtab, akamwambia, wewe ni Myahudi na nyinyi ndio mulituambia tuje Madina, na nyinyi mulifukuzwa Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kawaulize wale Mayahudi wako ndani ya Madina, je, wako tayari kushirikiana na sisi? Sisi tuko kwa nje na wao kwa ndani, tuwavamie kwa juu na chini tuwamalize. Zaidi ya siku 20 tumeshindwa kuingia. Kwa hivyo hakuna suluhisho ila tupate mtu kwa ndani. Kwa hivyo akamtuma Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab akaja mpaka kwa Ka'b ibn al-Asad al-Quradhi ambaye ni kiongozi wa Bani Quraidha. Ka'b alipomwona Huyay ibn Akhtab akamjua Myahudi, yamjua Myahudi mwenzake, akajua amekuja kumfitinisha, akaingia ndani ya nyumba yake akafunga mlango, hataki hata kumwona wala kumsikia. Fa aghlaqa Ka'b ala nafsi baba hisni, akajifunga ndani. Wa aba an yuqabila Huyay ibn Akhtab, akakataa hata kukabiliana na kuonana na Huyay ibn Akhtab, hakutaka kumsikia. Lakini Huyay ibn Akhtab alaha ala Ka'b ibn Asad al-Quradhi wa akhadha yadribu ala babihi wa yunadihi. Lakini Huyay ibn Akhtab hakubakia hivyo hivyo, alikwenda mpaka kwa mlango akimwita ya Ka'b, ya Ka'b, wa yadribu bibabi, akipiga kwa mlango wake akimwambia atoke, wa yunadihi, akimwita kwa jina lake, waihaka ya Ka'b iftah li, waihaka ya Ka'b, umeangamia Ka'b, mbona mimi jamaa yako Myahudi mwenzako hata kunisalimia hutaki kunisalimia? Iftah li, nifungulie unipokee unisalimie. Faqala Ka'b waihak ya Huyay innaka mru'un mash'um, akaambia waihaka ya Huyay, mimi nakujua wewe ni mtu ambaye ni wanuksi na balaa, ukija kwangu wewe hujakuja na khairi, umekuja na shari, mimi nakujua. Qala wa inni qad a'ahadtu Muhammadan falastu binaqidhin ma baini wa bainah, asema na mimi najua kilichokuleta, wataka nivunje ahadi iliyokuwa baina mimi na Muhammad. Walastu, asema falastu binaqidhi ma baini wa baina, mimi sivunji mkataba na ahadi tulioingilia tulioandikishana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuvunja ahadi. Walam ara minhu illa wafaan wa sidqa, na mimi baada ya kuandikishana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuandikishana mkataba na maelewano, qala lam ara minhu illa wafaan wa sidqan, nimemwona ya kwamba yeye ni mwenye kutimiza ahadi na alikuwa ni mkweli, hata siku moja hajavunja mkataba.
Hata siku moja hajavunja maelewano ilikuwa baina yetu. Kwa hivyo wewe nenda zako, najua kilichokuleta, wataka nivunje mkataba nimvamie kwa nyuma, kwa sababu nyinyi mko kwa mbele. Faqala Huyay waihaka ya Ka'b iftah li ukallimak, wewe achana na maneno, mwanzo nifungulie nikuzungumzishe. Qala ma ana bifa'il, mimi sikufungulii. Faqala Huyay wallahi ma aghlaqta alhisna duni illa takhawufaka min akula min hashishatik. Akamwingilia kwa mlango mwingine akamwambia, wewe ni sababu ya wewe kukataa kunifungulia mlango ni kwamba wewe ni kiongozi, lakini kiongozi mchoyo, bakhili, hata hutaki niingie ndani ya nyumba nipate kula chakula chako. Yule aliposikia hivyo akakasirika, akamwambia mimi si mtu mchoyo. Fafataha lahu, akamfungulia mlango akamkalisha. Wadakhala Huyay faqala wayhaka ya Ka'b jituka bi'izzi ad-dahri wa bibahri at-tam, nimekuja kukuletea utukufu, Madina itaingia katika mikono yako. Jituka biquraishin ala qadatiha wa sadatiha, na nimewaleta Quraish viongozi wao na wakubwa wao. Wa bighatafani ala qadatiha wa sadatiha, na nimewaleta Ghatafan wakiongozwa na viongozi wao na wakubwa wao. Waqad ahaduni ala an la yabrahu hatta nastasila Muhammadan wa man ma'ah, na wameniahidi ya kwamba hawatatoka Madina mpaka tumtoe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake na masahaba wake, na mji wa Madina itakuwa sasa ni yenu nyinyi Mayahudi. Mimi nimekuja kukuletea utukufu, nimekuja kukuletea fursa Madina irudi na ingie katika mikono yako. Faqala lahu Ka'b, Ka'b akamwambia jitani wallahi bidhulli dahri wa bijaham, wewe umekuja kuniletea unyonge na udhalilifu, hakuna utukufu na izza umeniletea. Wewe umekuja kunidhalilisha kwa sababu nikivunja ahadi na Mwenyezi Mungu naye atajalia Mtume Muhammad awe juu yangu na animalize. Waqad haraqa ma'uhu fahuwa yar'adu wa yabraqu laysa fihi shay. Waihaka ya Huyay fada'ni wama ana alayhi. Na huku Ka'b akizungumza atokwa na majasho, akamwambia achana na mimi, wacha epukana na hii mambo ya kuvunja ahadi. Fa inni lam ara min Muhammadin illa sidqan wa wafa, na juu yake mimi sijaona ubaya wote kutoka Muhammad, ni mkweli, anatimiza ahadi. Hayo unayoyasema mimi sijapata kwake. Wallahi ma akrahna ala din, wallahi hajatulazimisha sisi Mayahudi kwa Waislamu, ametuacha katika dini yetu ya Kiyahudi. Wala ghasabna malan, wala ghasabna malan, wala hajawahi kuja kwetu kuja kutupokonya na kutuibia mali. Wala nanqimu min Muhammadin wa amalihi shay, na sisi hajatufanyia ubaya wala hatuna ubaya na yeye. Wa anta tad'u ila alhalaka, na wewe watulingania tuende tukaangamie, kwa sababu tukivunja ahadi sisi tunaangamia. Fanudhakiruka Allahu illa ma afaitana min nafsik, na kuomba kwa ajili ya Allah ya Huyay, wewe toka tuache kwa ajili ya Mungu, sisi hatutaki vita na Muhammad. Alipozungumza Ka'b ambaye ni kiongozi, Amr ibn Sa'd al-Quradhi akataja wema wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajawaudhi, hajawalazimisha awe Waislamu, hajawapokonya mali, hajavunja ahadi, hajawadanganya. Faqala ya ma'shara yahud, enyi Mayahudi, innakum qad halaftum Muhammadan ala ma qad alimtum, nyinyi mmekaa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mumeona vile alivyo, na nyinyi mukawa akawa si mwenye kuwakhunu. Ala ma qad alimtum an la takhunuhu wala tansuru alayhi aduwan, na ahadi kitu alichouliza kwenu, hajauliza mali yenu, hajawalazimisha mwache dini yenu, hajalazimisha chochote, wala hajawapokonya mali yenu, wala hajavunja ahadi na nyinyi, wala hajawahi kuwadanganya. Muhammad ameuliza mambo mawili peke yake. Ni nini? Qala alla takhunu, msimfanyie khiana, wala tansuru alayhi aduwan, wala akija adui kuvamia Madina Musiwasaidie maadui dhidi yake. Wa an tansuruhu ala man dahama Yathrib, bali ahadi mliokubaliana ni kwamba anayekuja kuvamia Madina, Mayahudi na Waislamu wanasimama safu moja kuilinda na kuiprotect Madina. Hiyo ndo ahadi mliongea na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an tansuruhu ala man dahama Yathrib, ahadi ni kwamba nyinyi munusuru Madina, na mwenye kuvamia Madina Waislamu akiongoza na Mtume Muhammad na Mayahudi wakiongoza na Ka'b, ni safu moja waiongoze na kuilinda Madina. Faufu ala ma ahadtumu alayhi. Saad al-Quradhi akamwambia, timizeni ahadi. Huyu Huyai amekuja kuambia, awaambia mufanye kinyume na vile mlivyokubaliana na Muhammad, lakini kinachotakikana ni kuwapiga vita Quraish na mushrikin na Ghatafan na wengine kuwapiga vita, kwa sababu maelewano na mkataba ni kwamba nyote ni wakaazi wa Madina na katika mission yenu ni kuilinda Madina. Fa in lam taf'alu fakhallu bainahu wa baina aduhu wa'taziluhum, ikiwa hamuende kumsaidia Muhammad kulinda Madina, basi musivunje ahadi mukaja kwa nyuma mukataka kummaliza kwa nyuma. Lakin Huyai ma zala bika'bin yaftiluhu fi dhurwati wal gharib hatta samaha lahu ala an a'tahu ahdan wa mithaqa. Huyai ibn Akhtab akawa hajaridhia kwa sababu viongozi wa Mayahudi wa Bani Quraidha walikataa, bali Saad akawaambia, in fact sisi ndo tutatakikana tumsupport Muhammad kuilinda Madina. Ikiwa hamumsupport basi angalau msimpige vita. Lakini Huyai alikuja katika kila njia mpaka mwisho Mayahudi wakakubali. Hatta samaha lahu ala an a'tahu ahdan wa mithaq, wakaingia ahadi na mkataba. Qala la in raja'at Quraish wa Ghatafan wa lam yusibu Muhammadan an yadkhula ma'ahu fi hisnihi yusibuhu ma yusibu Bani Quraidha. Akavunja ahadi, akaanza kuwatishia, akawaambia, mumekataa kumpiga vita Muhammad, basi jueni hili, Quraish wakimalizana na Muhammad na watu wake, basi you are next, munakuja kumalizwa nyinyi Bani Quraidha. Ka'b ibn Asad akavunja mkataba. Fitna yote ni Huyai ibn Akhtab. Thumma qamat Bani Quraidha, Bani Quraidha wakasimama, wakachukua mkataba as-sahifa, waliandikishana kartasi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkataba ya kwamba Madina ikivamiwa wao ni safu moja, mkataba ya kwamba akija adui wanataka kumpiga vita Mtume Muhammad pamoja na masahaba, wao hawatashiriki. Mkataba ni kwamba hawatafanya khiana. Lakini baada ya kufitinishwa na kubabaishwa na kutiwa hofu, Bani Quraidha walichukua ile kartasi ya mkataba walioandikishana. Thumma qamat Banu Quraidha wa mazzaqat as-sahifata allati kana fiha al-aqd, wakaichukua ile kartasi ya mkataba na maelewano, wakasimama mbele, wakakusanyika, wakaikata mbele yake, kumaanisha hakuna tena nini, hakuna mkataba, hakuna ahadi, hakuna makubaliano. Wadakhalat Bani Quraidha ma'a al-mushrikina fi muharabati al-muslimin. Bani Quraidha wakaandikishana na Quraish na wakaandikishana mkataba na maelewano kwamba watammaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hali ikawa ni nzito mpaka habari zikaanza kuenea katika mji wa Madina. Habari ilipozidi, Allah subhanahu wa ta'ala asema, akibainisha hali ya Waislamu, akibainisha waumini wakiwa ni watu wachache na jeshi kubwa iko mbele yao, na ni siku za baridi na hakuna chakula na kuna njaa.
Na hofu. Mara wakapata habari, maadamu hao wameshindwa kuingia takriban mwezi, basi Mayahudi wameamua kuja kwa nyuma kuwavamia. Allah anatupatia taswira katika Suratul Ahzab, asema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah anasema na pindi hawa ambao walipokuja kuwavamia Al-Ahzab, wengine wamekuja kwa juu na wengine wamekuja kwa nyuma kwa chini. Waliokuja kwa juu kuvamia ni Al-Ahzab ambayo ni kundi wakiongozwa na Quraish na wengineo, na kwa ndani wamekujia kwa nyuma. Sasa from in front and behind. Allah anasema wa idzaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir, na hii roho ikafika mpaka katika koo. Saa zingine mtu akianza kuogopa na roho ikianza kupiga, yasikia roho yake imefika hapa kwa sababu ya kuogopa. Na hii mimi najua kwa sababu khutba yangu ya kwanza nilipowahi kutoa nilisikia hivyo, nilihisi roho yangu ilifika hapa kwa sababu ya kuogopa. Na hii ni kawaida, mtu akiogopa kupita kiasi, macho mtu anakodoa na roho inapiga mpaka unasikia roho yako inataka kutoka. Allah anasema walipokuja kutoka juu na chini na mukaanza kuangalia huku na kule, wabalaghatil qulubul hanajir, na moyo na roho ikafika mpaka katika kifua, katika koo, kwa sababu ya kuogopa. Watadhunnuna billahi dhununa, hapo watu wakaanza kufikiria mengine, je, tutamalizwa? Je, Mwenyezi Mungu atatunusuru? Allah anasema kweli wakati huo, hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, hapo kweli waumini walipatikana na mtihani na walitikiswa kwa njia ambayo ni kubwa sana. Kuna mitihani mingine inakufika wasema mimi hapa mimi nishaangamia. Kuna mitihani mingine ikikufika unasema mimi baada hapa siko tena, mimi nishaenda mbele ya haki. Na hivi ndio ilivyowapata waumini. Wakaja Bani Quraidha wakijiandaa kufunga safari kuja kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na silaha zao, na huku jeshi la watu 10,000. Sasa Waislamu wafanye nini? Waangalie hawa jeshi la 10,000 kuwalinda wasiingie Madina, ama hao waliokuja nyuma yao wapambane nao? Wakisema wataangalia hawa, hawa wa nyuma watawamaliza. Wakisema waanze kupambana na Mayahudi, wale wataingia ndani ya Madina. Unaona dilema vile ilivyokuwa, hali nzito. Je, wapambane na Quraish wasiingie Madina, wailinde Madina, ama wapambane na wakisema watalinda, watapambana na Quraish huku watamalizwa kwa nyuma, Bani Quraidha watawamaliza. Kwa sababu ikiwa mtu apigana naye lazima umwangalie, utaangalia kulia ama utaangalia kushoto. Sasa Waislamu wakasema hii imekuja, sisi leo tunamalizwa. Habari zikafikia Waislamu na wakaanza kuogopa, kwa hawajui na idadi haitoshi, 3,000. Je, 3,000 wakisema watu 1,000 wabakie pale, hawezi, kuna watu 10,000. Hali ikawa nzito. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Zubair na Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada, kaangalieni kama ni ukweli, kwa sababu habari yote inayokufikia lazima uhakikishe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa habari ni ukweli, msikuje kutangaza wazi, toeni ishara, nipatieni sign nijue kama ni ukweli. Ikiwa ni uongo, semeni kwamba ni uongo ili watu waache kuogopa. Lakini habari ilikuwa ni Habari ni kweli. Sasa Waislamu wakashindwa wafanye nini, lakini Mwenyezi Mungu alileta nusra kwa njia ambayo hawakutarajia. Hii nusra ilikuja vipi? Tutajua kesho inshallah.